Mdogo wake alikuwa anasema kuna mtu anakuja kwenye paa anakanyaga kanyaga ki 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 ki, wanashindwa kulala. Mwishowe anaruka anapotelea mbali.
Tunaripoti hapa katika kata ya Usa River kwenye wilaya ya Arumeru ambapo kuna kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Emmanuel Manase amefariki dunia kwa kujinyonga, huku chanzo halisi bado kikiwa hakijatajwa, lakini inadaiwa kwamba mdogo mtu awali alimwambia kwamba asilale kwenye chumba ambacho kijana huyo alilala, lakini inaelezwa kwamba matokeo yake ndio ilipelekea kujinyonga. Sasa kuna mambo yanahusishwa na imani za kishirikina, lakini sasa baba tutazungumza naye hapa aweze kutuambia hili swala lilivyokaa. Pole sana.
Asante baba. Mimi naitwa Yohana Richard Machibya, mkazi wa nyumbani kabisa, lakini nipo kwa hapa napiga piga shughuli hapa.
Kilichotokea ni nini mzee?
Kilichotokea ni huyu mtoto amejinyonga. Sijui alivyo yeye kama yeye alivyoamua, lakini hamna ugomvi wowote. Jana amekuja mida ya saa 4 saa 5 hivi, akaja akatusalimia hapa nyumbani, akaondoka tuaga vizuri, akatuambia jamani, usiku mwema, mimi naenda kulala kwenye geto langu.
Okay, sasa kilichotokea ni nini sasa?
Kilichotokea ni hichi hichi, mimi nimepigiwa simu nikaambiwa njoo muangalie mtoto wako huku. Kwanza tukasema huyu mtoto si kawaida yake ya kukaa mchana kutwa mpaka saa 5 saa 6 hivi. Akaja mjomba wake hapa, tukaongea naye hapa, tukaongea naye akasema, ima mimi sijajua, ngoja nirudi nyumbani, nitapanda baadaye ili nikamwangalia kwenye geto lake. Wakaenda kwenye geto lake, wakaamua kufanyaje, kuvunja dirisha ili wafanyaje, amuangalie kule ndani. Bahati nzuri kweli wamevunja dirisha, wakachungulia, wakamwona amejinyonga na shuka. Ndio hivyo alikuja mdogo wake aliniambia, mdogo wake akaja akaniambia, baba, hapo kwenye geto la Ima mimi siwezi kufanyaje kulala tena, mimi kule naondoka, kuna vitu vinakanyaga kanyaga juu ya bati. Sasa mimi kule sirudi tena. Ndio akaacha mazima, akawa analala yeye mwenyewe.
Ina maana kwamba mdogo mtu alikuwa analala na kaka yake, lakini ikatokea siku mdogo wake akamwambia kwamba sitolala tena. Kwa nini?
Kwa yeye kama yeye kaka yake alikuwa anakunywa sana pombe. Akinywa pombe anakuja kulala mazima, lakini mdogo wake hanywi pombe, anasikia kishindo kule batini kwenye mabati huo ki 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 ki. Sasa mdogo mtu sasa akaona haina haja ya kufanyaje kukaa tena hapa. Ilikuwa wiki iliyopita, yule mdogo wake alikuwa ananielezea mimi.
Lakini kuna mambo yanatajwa tajwa kama imani za kishirikina hivi, hiyo imekaa kaje pia?
Mimi siwezi kudhibitisha kwa kweli kama mambo ya kishirikina, watajua wenyewe, lakini mimi ninavyojua kijana ameshapoteza maisha basi.
Lakini hilo lilikuwa linatajwa tajwa.
Lile lilikuwa linatajwa tajwa kama mdogo wake alikuwa anasema kuna mtu anakuja kwenye paa anakanyaga kanyaga ki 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 ki, wanashindwa kulala. Mwishowe anaruka anapotelea mbali.